Wapinzani wenu wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi wanasema kwa wakati huu hakuna upinzani, ya kwamba upinzani ulikuwepo wakati wa Mrema na wakati wa Mbowe. Unasemaje?
Unajua mimi CCM huwa nawashangaa sana. Ndio maana nasema hivi, na nataka unisikilize Odemba. Unaifahamu ndoa? Mke na mume wanafunga pingu za maisha. Ndoa ya CCM na Watanzania ilishakufa na haiwezekaniki. Unajua kuna watu huwa wanaishi kwenye ndoa kwa mazoea, bwana tunaishi tunalea watoto, lakini ndoa ule upendo haupo. Mapenzi ya wananchi, mapenzi ya Watanzania kwa kitu kinachoitwa Chama cha Mapinduzi ulishaga kufa. Kwa hiyo kinachobakia hapa ni kama yule farasi ambaye anarusharusha miguu wakati anakata roho. Ndicho anachokifanya Chama cha Mapinduzi. Ipo hivi?
Hoja yao ya kwamba kwa wakati huu hakuna upinzani, upinzani ulikuwepo wakati wa Mrema na upinzani ulikuwepo wakati wa Freeman Mbowe.
Ipo hivi. Nakuja kwenye swali lako. Nakuja kwenye
Sasa hivi hakuna upinzani. Unasemaje Lyenda?
sio kweli, ndio nilikuwa naelekea huko kwamba hawa watu ni kama farasi anayekufa. Wakati Mbowe anaongoza Chadema, yuko ni mwenyekiti, walimpa tuhuma chungu nzima. Mbowe chama hiki ni chake, anakiendesha kama SACCOS. Kwa nini kila mwaka yeye ndo anakuwa mwenyekiti wenu? Kwa nini msibadilishe mwenyekiti? Tuhuma kadha wa kadha walimpa Mheshimiwa Mbowe. Hawa wa CCM. Tukasema okay, sawa, sasa tunabadilisha mwenyekiti, tunawaletea chuma hiki. Tumewaletea chuma, wamekichukua, wamekipa kesi ya ugaidi, wamekifungia ndani. Alafu sasa hivi wanasema upinzani ulikuwepo enzi za Mbowe. Yaani yule ambaye walikuwa wanasema huyu jamaa hafai, chama gani kisio chama cha siasa, hii ni SACCOS. Leo hii wanasema yule ndo alikuwa mpinzani. Kwamba haya kile walichokuwa wanasema kwamba Mbowe Chadema ilikuwa ni SACCOS yake, leo hii wanasemaje?
Unasema wakati wa Mbowe kulikuwa na upinzani mkali sana.
Upi? Kwamba sasa hivi upinzani huo hakuna, si ndio? Wakati wa Mbowe upinzani ulikuwepo na sasa hivi pia upinzani upo. Ndio maana mwenyekiti wetu wamemweka ndani kama ambavyo walimweka ndani Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Walimpa kesi ya ugaidi akakaa ndani miezi 8. Sasa hivi mwenyekiti wetu Lissu amempa kesi ya uhaini, ana miezi karibuni sasa 15. Kwa hiyo anayesema upinzani sasa hivi Chadema haupo, okay?
Upinzani ulikuwepo wakati ule wa Freeman.
Kama upinzani sasa hivi hakuna, waweke reforms, tufanye reforms, tuwe na chaguzi huru na haki, alafu tuache Watanzania waamue. Yaani unasemaje Chadema sasa hivi upinzani Chadema hakuna?
Yaani upinzani hakuna nchi hii. Upinzani ulikuwepo wakati wa Lyatonga Mrema pamoja na wakina Freeman Mbowe.
Wewe unaamini unapoangalia kwamba upinzani hakuna, ila upinzani ulikuwepo wakati ule?
Nakuuliza wewe.
Sio kweli, sio kweli. Upinzani upo na hakuna kipindi CCM wamekaliwa kooni kama kipindi hiki. Ndio maana katiba mpya hawataki, marekebisho ya sheria za uchaguzi hawataki, maana wanajua wakifanya marekebisho ya sheria za uchaguzi, Watanzania wakachagua viongozi wanaowataka kwa mujibu wa kura zilizopigwa, kesho yake hawapo madarakani.
Unazungumziaje upinzani unaoongozwa na Tundu Lissu na upinzani ulioongozwa na Freeman Mbowe?
Hawa ni watu wawili, kila mmoja ana kalama yake ya uongozi na ana staili yake ya uongozi. Kama ambavyo kuna tofauti ya binadamu mmoja mpaka binadamu mwingine. Ni uongo ukisema kwamba kiongozi huyu aliyetoka anavyoendesha mambo ni sawa na kiongozi wa sasa hivi. Ni uongo kusema MD huyu aliyetoka ni sawa na huyu aliyekuwepo sasa hivi. Kila mmoja anakuwa na kariba yake ya uongozi na falsafa zake za uongozi. Kwa hiyo ipo tofauti katika uongozi wa
Unadhani ni upinzani upi ambao unaosumbua Chama cha Mapinduzi? Upinzani huu uliokuwa ukiongozwa na Tundu Lissu ama upinzani wa Chadema uliokuwa ukiongozwa na Freeman Aikaeli Mbowe?
Kila zama na kitabu chake. Yani
Kitabu hipi inawapa hofu kukisoma?
upinzani alikuwa anauongoza Mheshimiwa Mbowe ulikuwa una staili yake kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo wakati ule. Na upinzani huu wa Tundu Lissu upo tofauti kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyopo sasa hivi. Ndio maana wanachadema Januari 21, 22 mwaka 2025 walipima wakaona mazingira ya kisiasa ya sasa hivi, Mheshimiwa Mbowe hapaswi kukiongoza chama. Mazingira ya kisiasa yamebadilika, tunapaswa kumpata mwenyekiti mwingine mwenye falsafa nyingine. Wakampa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mheshimiwa Mbowe aliwarai wanachadema kutobadilisha jenerali katikati ya vita, na Chadema mkambadilisha jenerali angali mko vitani, mkaenda kinyume na maonyo aliyowapa mwenyekiti wenu wa zamani Freeman Mbowe. Je, Chadema mnajutia kubadilisha jenerali?
Hapana, mi naona Chadema hawajutii kubadilisha jenerali. Siaoni hayo majuto.
Na hali ya Chadema ikoje bila Mbowe?
Ipo sawa, ipo sawa. Mimi sioni kama kuna mapungufu yoyote ambayo yapo sasa hivi kwa sababu tumebadilisha mwenyekiti. Hapana, ninaona tulipata mwenyekiti sahihi katika mazingira haya. Sitaki kumvunjia heshima Mheshimiwa Freeman Mbowe. Alifanya kazi kubwa sana kwenye chama. Kiongoza chama zaidi ya miaka 20, miaka 21 nadhani. Alifanya kazi kubwa sana. Na katika kipindi chake alifanikiwa kuifanya Chadema kuwa chama kikuu cha upinzani, na ameweka alama kwamba kuna baa aliipandisha haikuwahi kufikiwa na chama chochote cha upinzani. Tunazungumzia mwaka 2015 chini ya uongozi wake tulipata wabunge zaidi ya 72 kutoka Chadema. Hakuna chama cha upinzani kiliwahi kupata hiyo. Alifanikiwa kukiongoza chama. Mheshimiwa Lowassa alipata kura za urais ambazo zilitangazwa na tume zaidi ya milioni 6. Hakuna chama cha upinzani kiliwahi kupata hiyo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa alifanya, na kwa kweli anapaswa kuheshimiwa kabisa kabisa.
Hivyo Chadema kufika hapa ilipo ni kwa sababu ya Mbowe.
Amefanya kazi kubwa sana yeye na wenzake.
Hivyo,
Sana sana sana.
Hapa
Yaani hiyo ni fact ambayo hatuwezi tukabishana kabisa.
Chadema ilikofikia hapa, pengine kama si Mbowe isingefika hapa ilipo.
Naweza kusema sahihi. Sahihi, kwa sababu unazungumzia mtu ambaye ameingia madarakani 2004, 2005, kulikuwa na wabunge wasiozidi 5, lakini uchaguzi 2005 tulipata wabunge nadhani 10 na kitu hivi, ya 10 na 5 wa majimbo na 6 walikuwa wa viti maalum. Na hiyo baa ya kupata idadi ya wabunge na madiwani ikawa inaongezeka kila uchaguzi.
Iliwekwa na Mbowe.
Yes, chini ya uongozi wake.
Wakati wa uchaguzi ulimuunga mkono Tundu Lissu.
Sahihi.
Vipi tangu uchaguzi uishe, umewahi kupata nafasi ya kukutana na kiongozi wako huyu wa zamani Jenerali Freeman Aikaeli Mbowe?
Sikupata nafasi ya kukutana naye Mpaka sasa hivi sikuwahi kupata nafasi ya kukutana naye.
mpaka sasa hivi. Je, umewahi kufanya jitihada zozote hata za kuwasiliana naye?
Tunawasiliana.
Mnawasiliana?
Ndio.
Na kupigiana simu?
Kabisa, kabisa.
Lakini hamjawahi kuonana tangu uchaguzi.
Sahihi, hatujawahi kuonana.
Ni yapi anayokueleza kuhusiana na hali ya siasa kwa wakati huu?
Hatujazungumzia sana masuala ya kisiasa.
Huwa mnazungumzia masuala gani?
Salimiana tu. Kutakiana heri. Basi.
Na yapi anayozungumza kuhusu Chadema?
Hatujazungumza hilo, na sijawahi kumsikia akizungumza masuala ya Chadema zaidi ya kwenye msiba wa muasisi wetu wa chama Edwin Mtei, alipozungumza kwenye hotuba yake ya mazishi siku ile. Tofauti na hapo sijamuona mara popote akizungumza masuala ya siasa.
Mara ya mwisho wewe kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Sikumbuki, nimesahau kidogo.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana.
Ni muda, lakini isichukuliwe kwamba kuna shida kwa kutokuwasiliana pengine. No, kwa sababu yupo anafanya shughuli zake, na mind you Mheshimiwa Mbowe, mimi nilikutana naye kwenye shughuli za kisiasa, sio kwenye shughuli za kawaida. Kwa hiyo sasa hivi amepumzika siasa. Kwa hiyo na mimi nipo ninafanya kazi za chama, kazi za siasa. Kwa hiyo sio mtu ambaye tunapaswa kuwasiliana sana, kwa sababu tukutana kwenye siasa, mazungumzo yetu wakati huo yalikuwa ni masuala ya kisiasa, masuala ya kujenga chama akiwa kama mwenyekiti. Sasa amepumzika, sasa hivi tumwache apumzike, na nadhani anafurahia sisi vijana wake tunavyoendeleza gurudumu la kuikalia kooni serikali ya CCM.
Tunaamini ya kwamba wastaafu wanakuwa na mchango mkubwa sana Kwenye ujenzi wa taasisi yoyote ile ikiwemo vyama vya siasa. Ustaafu wa Mheshimiwa Mbowe, je, unavyoona wewe kwa mtazamo wako, Chadema wanamtumia vizuri ama wanatumia ustaafu wake vizuri katika kufanikisha Chadema kusonga mbele?
Mheshimiwa Mbowe akiwa kama mwenyekiti mstaafu, nadhani huwa viongozi wakuu wa chama ndio wanapaswa kuna kuwasiliana naye, labda kuombana ushauri kwenye kukiendesha chama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio sisi ambao ni watendaji wa hapa chini. Kwa hiyo pengine hilo swali labda viongozi wakuu wanaweza kuna nini kutokana na level yake.
Wakati ule wa kampeni mlimbagaza sana. Hata wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu waliombagaza Mheshimiwa Mbowe wakati ule wa kampeni ya uchaguzi wa Chadema. Baadhi ya watu wamewataka kumuomba radhi. Na je, na wewe unajuta kumbagaza Mheshimiwa Mbowe wakati wa uchaguzi wa Chadema?
Mimi sikuwahi kumbagaza. Sikuwahi kumbagaza Mbowe wala mtu yeyote ambaye alikuwa anagombea. No.
Mimi nikiwawekea mdahalo pamoja na timu iliyokuwa inamuunga mkono, wewe kwa kinywa chako ulisema mara kadhaa katika mahojiano hayo ya kuwarai wanachadema kutomwamini Mbowe tena na wamchague Tundu Lissu, ukisema ya kwamba zama zake zimekwisha, lakini vile vile amewarudisha nyuma.
No, sikuwahi kusema amerudisha nyuma Chadema. Ila nilisema zama zake zimekwisha. Huo ni ukweli. Kama nilivyosema, siasa inabadilika kutokana na mazingira. Na nilikuwa nasema amefanya kazi kubwa kutufikisha hapa alipotufikisha. Kwa dynamics za siasa na environment iliyopo sasa hivi, Tundu Lissu ni mtu sahihi kukiongoza chama chetu.
Ulisema ya kwamba alikuwa akijijenga yeye kuliko kujenga taasisi imara, na ukasema ya kwamba imefika muda hamtaki mtu imara, mnahitaji taasisi imara.
Sahihi. Sahihi. Na nilisema hoja zangu kwa nini nilisema vile. Wala hiyo sijutii.
Wakati ule kuna namna moja ama nyingine maneno yalikuwa ni makali sana. Hata yeye Mheshimiwa Mbowe alisema kwenye jukwaa kwamba anajua kwamba maneno yamekuwa ni makali na watu wamerushiana maneno. Huenda kwa namna moja ama nyingine wewe unaona ya kwamba kuna maneno yaliyoenda upande huo, na kama binadamu unashawishika kuyajutia na kuyaomba radhi. Unasemaje?
Ipo hivi, kwenye kampeni lazima kama unamuunga mkono mgombea A, lazima uzungumze mazuri ya mgombea A na kumpamba na kumfanya akubalike, achagulike.
Na kuzungumza mabaya ya mgombea B.
Na unapaswa kumdisown na kumfanya mtu ambaye humuungi mkono asipigiwe kura kwa sababu kadha wa kadha utakazozisema. Huo ndio utaratibu wa kampeni, na ndio maana kabla ya uchaguzi wao mimi mwenyewe niliwahi kumfuata Mheshimiwa Mbowe kwamba mwenyekiti, umekiongoza chama kwa mafanikio, pumzika, Lissu akiongoze hiki chama
Wewe ulimfuata wewe mwenyewe ukamwambia mwenyekiti pumzika,
kabisa. Kama ambavyo wengine walimfuata na wakamtaka aendelee kugombea, na tupo tuliomfuata kumweleza kwamba tunamwomba apumzike.
hakukusikia.
Kama aligombea, maana yake hakuchukua ushauri wangu, ambaye ushauri sio shuruti. Unamshauri mtu alafu yeye unamwacha anaamua.
Lakini ulimshauri,
Ila nilikuwa wazi kabisa kwamba ukigombea mimi sitakuunga mkono, nitamuunga mkono Tundu Lissu.
lakini ulimshauri kwamba apumzike, maana Lissu angeweza kumshinda,
Sahihi, sahihi kabisa. Nilisema hiyo.
lakini hakukusikia.
Hakunisikia, ndio maana aligombea.
Alafu
Lissu akashinda, yeye akashindwa. Kwa hiyo story ikaishia hapo. Sasa katika kampeni mimi siwezi kukawa nampigia kampeni Tundu Lissu alafu nikaendelea kumsifia anayeshindana na mgombea ambaye nataka ashinde. Haiwezi, nitaonekana ni kichaa tu, sina akili timamu. Lazima nimpambe na kuaminisha watu kwamba huyu naye muunga mkono ndio sahihi na msimchague yule. Sasa kampeni na mambo mengi. Lazima umdisown huyu ambaye humuungi mkono kwamba huyu achaneni naye.
Hawezi kutupeleka tunapotaka kwenda sasa hivi, mpeni kura huyu, kapu lake hili ili litoshe. Yes, kwa hiyo hayo ni masuala ya kampeni. Kampeni zimeisha, chama kinabakiwa kuwa kimoja, tunakwenda mbele.
Kuna swala la maridhiano baina ya vyama vya siasa. Mara kadhaa nilipozungumza na wewe ulisema ya kwamba unaunga mkono maridhiano. Vipi kwa wakati huu? Je, bado unaunga mkono maridhiano?
Sikumbuki lini nilisema ninaunga mkono maridhiano na ninaunga mkono maridhiano kwa namna gani. Ila ninachoweza kusema, Chadema hatujawahi kuyakataa maridhiano. Tuna historia ya kuunga mkono na kutaka meza ya maridhiano. Ndio maana mwaka jana kabla ya Oktoba 29 Chadema tulipiga kelele kweli kweli ya kutaka kuwepo kwa maridhiano. Lakini hakuna aliyetusikia, tukaishia kupewa kesi ya uhaini na kufungwa jela. Kwa hatujawahi kukataa maridhiano.
Je, unadhani kwamba sasa hivi ni muda mwafaka wa vyama vya siasa kufanya maridhiano?
Nchi imekwama bro, nchi imekwama.
Hivyo maridhiano ndio itakayotuondoa hapa.
Maridhiano yanahitajika yafanyike, na kubaliana kabisa, lakini
Na unaunga mkono uwepo wa maridhiano.
Maridhiano yatakuwepo, lakini kuna vitu lazima vifanyike kabla ya kwenda kwenye maridhiano. Hatuwezi mkaenda tu kwenye maridhiano bila kutengeneza foundation ya kukaa kwenye maridhiano.
Lakini hili tutoke hapa ni lazima turidhiane.
Yes, tunazungumzia leo hii watu wanaotaka Chadema ikae kwenye maridhiano, mwenyekiti wao yupo ndani kwa kesi ya uongo. Leo hii unaambia Chadema waje kwenye maridhiano, unaendelea kukamata wanachama na viongozi wake zaidi ya 60, unawapa kesi ya ugaidi. Tunaona hakuna dhamira ya kweli ya watu kutaka kwenye maridhiano. Tunaona kuna watu wamechafuka, wameua watu Oktoba 29, wanataka Chadema waende wakawasafishe au Chadema wakachafuke kama walivyochafuka wao. Dhamira ya maridhiano hatuioni.
Chadema mpo tayari kushiriki kwenye maridhiano? Hampo tayari?
Siku zote tupo tayari, lakini maridhiano yawe na dhamira, yawe ya ukweli.
Ni kipimo gani unayoyapima ya kwamba maridhiano haya yani ya kweli, maridhiano haya siyo ya kweli?
Unaona mabadiliko ya kisiasa na watu kukiri makosa walioyatoa. Sisi tunasema Tundu Lissu amepewa kesi ya uongo. Jumuiya ya kimataifa wanasema Tundu Lissu amepewa kesi ya uongo na aachiwe. Jumuiya ya Madola imesema Tundu Lissu amepewa kesi ya uongo na ndani ya siku 30 aachiwe. Hawa watu wanaomshikilia wamwachie Tundu Lissu mwenyekiti wetu, ili tukae tuangalie tunakwendaje kwenye maridhiano. Hawa watu wanaotaka maridhiano kama wana dhamira ya kweli hawawezi wakawapa viongozi wetu kesi ya ugaidi.
Baadhi ya vyama vya siasa vya upinzani wenzenu wamesema ya kwamba msiwatishe Chadema, hata bila ninyi maridhiano yanaweza yakaendelea, manake hata bila ninyi wakati wa uchaguzi mkuu uliendelea. Msemaji idara ya habari Chadema, unasemaje?
Ni watu ambao wanajidanganya na kuna ukweli wanajaribu kuukwepa. Yaani kataa kubali. Chadema ndio chama kikuu cha siasa Tanzania. Ukiachilia mbali kuwa chama kikuu cha upinzani. Yaani market share yetu kwenye umma wa Tanzania ni kubwa sana. Tuna Watanzania wengi wanatuunga mkono. Kama nilivyokuambia, tupo kwenye tone tone. Sasa hivi ndani ya wiki tatu hawa Watanzania wametukusanyia zaidi ya milioni 270, milioni 280 kwa shilingi 1000 1000, 5000 5000, 10,000 10,000. Unapata picha ni Watanzania wangapi. Kwa hiyo hiki chama sio cha kukibeza.
Baadhi ya viongozi wa CCM
Unawezaje ukaenda kwenye maridhiano wakati kuna chama ambacho kinaungwa mkono na watu wengi hakipo? Maana yake unawatenga wafuasi wake wote kwenye hayo maamuzi yenu ya maridhiano.
Kwa hiyo Chadema mnatamani kuwa kwenye meza ya maridhiano?
Sio sisi kutamani. Tunaizungumzia nchi ya Tanzania. Yaani Tanzania ili itengamae hupaswi kuipuuza Chadema.
Baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wameitaka mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kuifanyia ukaguzi michango yanayotolewa zinazotolewa kwa Chadema, ikiwemo tone tone, ili siji waambie wa Tanzania namna ambavyo viongozi wa Chadema mlivyojawa na uwizi pamoja na ubadhirifu na ufisadi mkubwa. Unajibuje hili jambo?
Ninachokiona kuna nguvu kubwa sana inatumika na CCM na serikali yao hii batili kuhakikisha Chadema tuna suffocate, hatuishi, tunakufa njaa. Wanatumia nguvu kubwa sana. Chadema sasa hivi hatupokei ruzuku kutoka serikalini. Kuna pesa zetu zaidi ya milioni 500 msajili wa vyama vya siasa amezishikilia kinyume cha sheria na anakiuka amri ya mahakama. Mahakama ilishasema Chadema wapewe hizo fedha. Serikali hii haramu imekataa kuzitoa hizo pesa halali za Chadema, wamezishikilia. Chadema tukawa tunafanya mikutano ya hadhara ya Free Tundu Lissu na katiba mpya, tukawa tunapata fedha kwenye mikutano ya hadhara, watu wanatuchangia. Hawa watu hawa wakaona Chadema wanapata fedha za kuendesha shughuli zao za kisiasa, wakazuia hiyo mikutano. Sasa hivi tunaanzisha hii tone tone ya kuchangia baraza kuu, wanatamani zoezi hili lisikamilike. Sasa wanavyoona tunakaribia kumaliza lile lengo letu, wanaleta chokochoko ili kuharamisha hizo fedha. Mimi niwaeleze pesa zote za Chadema hizi tunazosema tone tone zinapatikana kwenye mikutano ya hadhara wakati ule, na ilikuwa ikipatikana hizo fedha tunatangaza milioni 3 zinakwenda tunazideposit benki, nyingine zinaingia benki na nyingine kwenye namba yetu ya simu. Hizo print out zipo, wakizihitaji mtandao wa simu unaokusanya hiyo michango upo, unaweza ukawasaidia kuonyesha ni kiwango gani ambacho kimepatikana kupitia hiyo kampuni ya simu. Benki yetu, akaunti yetu ya benki ipo wazi, bank statement wakizihitaji zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo sisi hatuna kificho.
Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chadema ndugu Benson Singo Kigaila alisema yeye ni miongoni mwa watu ambao walifanya kazi kubwa ya kuipa umaarufu Chadema, na sasa pengine hayupo, umaarufu wa Chadema utapungua na ataupeleka Chauma. Unajibuje hili?
Kigaila Masama Makali ndo alisema hivyo. Nadhani anajipa utukufu ambao nadhani hapaswi kujipa. Simtaki kumvunjia heshima Kigaila wala kiongozi yote ambaye alikuwa Chadema na ameondoka. Kigaila alikuwa makao makuu ya chama tokea mwaka 2006 nadhani. Tunapozungumzia mafanikio ya Chadema kwa nyakati hizo, Kigaila ana tofali lake. Sikatai kabisa, alikuwa ni mmoja wa viongozi, alikuwa mkurugenzi, baadaye akawa naibu katibu mkuu wa bara. Kwa hiyo kuna kazi kubwa aliifanya, sio yeye peke yake na viongozi wenzake. Sasa anaposema kwamba yeye ndio, yani asiwe mimi, asiwe binafsi, kwamba
Anasema yeye pamoja na wengine wameipa Chadema umaarufu mkubwa sana.
Sahihi, kwa sababu ndo alikuwa viongozi wetu, ndo alitufikisha hapa kupata hao wabunge 72 ni Kigaila na wenzake. Kwa hiyo yupo sahihi kabisa, lakini tunamtakia kila laheri. Kama anadhani huo utukufu wa Chadema anaweza kuhamishia Chauma, mimi namtakia kila laheri, lakini maneno matupu hayavunji mfupa. Si yupo Chauma sasa? Tumtakie kila laheri na muda utazungumza.
Vipi kuhusu katiba mpya? Upatikanaji wa katiba mpya unaona likipatikana kwa siku za usoni?
Kwa namna ninavyoangalia mambo yanavyokwenda, sioni dhamira ya dhati ya CCM kuleta katiba mpya, na sio katiba mpya tu, katiba mpya iliyo bora, kwa sababu hiyo dhamira haipo. Hawa watu walisema baada ya uchaguzi siku 100 Mchakato utaanza. Wanaoita uchaguzi si ulifanyika na wao si walishiriki na wakajitangaza wameshinda. Leo hii tunazungumza zaidi ya siku zinakwenda siku 200 sasa baada ya ule unaoitwa uchaguzi wa Oktoba 29. Siku 100 zimepita, mchakato haujaanza. Ulitegemea bunge la bajeti, hilo bunge lao hilo lingeweka bajeti ya kuanza mchakato wa katiba mpya. Hakuna hata senti moja walioiweka pembeni kwa ajili ya kuanza huo mchakato. Maana yake hakuna fedha iliyoandaliwa kwa ajili ya kuanza mchakato wa katiba mpya. Sioni CCM wakiipatia Tanzania katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ni shubiri kwao. Alishindwa kuileta katiba mpya Mheshimiwa Mwinyi kwenye ile tume ya Nyalali nadhani ya mwaka 92, akashindwa kuileta katiba mpya Mkapa kwenye tume ya Jaji Kisanga, akashindwa kuileta katiba mpya Kikwete kwenye tume ya Jaji Warioba, na sasa hivi tunaye huyu mwenyekiti wa CCM. Sioni akileta katiba mpya. Katiba mpya italetwa kwa nguvu ya Watanzania. Na katiba mpya ili ipatikane kuna vitu hivi viwili: ipatikane kwa heri ama ipatikane kwa shari.
Lakini ninyi mnaona ikipatikana kwa
CCM wasiipeleke taifa likapata katiba mpya kwa shari. Watanzania wanahitaji katiba mpya. Wasiwasukume Watanzania wakaitafuta katiba mpya kwa shari. Wamejipachika madarakani, wanaongoza vyombo vya ulinzi na usalama, wanayo haki ya kulinusuru taifa letu na wanayo hiyo fursa ya kuinusuru taifa letu na kuleta katiba mpya.
Jeva Lyenda.
Ndio.
Ninakushukuru sana.
Kaka, asante sana.
Mungu akubariki sana.